Mwanzoni changamoto ilikuwa wapi kabisa na labda uligundua vipi unaweza, you can become a good poet?
Asante sana kwa hilo swali. So mimi kwanza nimekuwa mzungumzi kuanzia mdogo.
Wow.
So ungenikuta primary mimi ndo naenda kuperform mashairi mbele ya watu wageni. High school nilikuwa journalism, nasoma news kwa parade kila Friday, umeona? Lakini sasa vile nimaliza form 4 nilikuwa nataka kufanya journalism, I didn't do it. So it's always been something in me, and I used to write storybooks high school, ile napitisha class mzima watu wanasoma and all that, and poems. So I've always loved it, and then nikaisahau, I didn't even consider nikimaliza shule, life happened.
Oh.
And then on a certain day, kuna like another show that happens on Thursdays, niliona tu na something in me, so almost like iliamka, nikajiambia let me go today. So nikaenda tu, and that's how I started performing. And kwa mimi, kwa safari yangu imekuwa nzuri sana. Nilipokelewa vizuri sana kuanzia mali nilianza mpaka sasa naenda kila mahali naenda, na nimeenda mahali tofauti tofauti. Hakuna mahali ishainifanya niseme ama niache ama nipunguze, kila mahali. In short, I feel like I'm always aligned, like the right opportunities find me. 3 months ago, I saw an artist ameinvitiwa kwa TV47. I was like, I would love to be here. Today I'm here.
Wow.
So that's the type of thing naongelelea. Sasa mi sijaipata.
God's work.
Expect like one thing yenye ishainishtua in my journey is I was part of this competition. And after I performed, I was second last. And I was like, ni sawa, nimeshindwa niende. But then when I got my sheet from the judges, kila kitu walikuwa wameandika like impeccable language, nimetumia different languages.
Wow.
And when I asked, ilikuwa such a weird response because walisema ati your pieces are too good. We didn't even know how to put them in the competition. Ndo maana tukakueliminate first round. Nikashangaa, niko like, hii ni weird. Unaambiaje mtu ati you're too good to win?
But kulikuwa na application.
What do you mean? Hiyo ni kunifukuza, ni kama akufukuza akwambii toka.
Akwambia.
Unaniambiaje ati wewe ni mzuri sana mpaka tumeona tukutoe tu kwa competition? Wewe wacheni.
Crazy.
Mnanipima nini? So that was weird, but I'm glad I had that experience because ni ile mnasimamishwa kwa stage.
Wow.
Mko hivi mnaambiwa namba this one and this one nimeeliminatiwa. I was like, ah. Lakini sikukata, sikushukisha gangster points juu vile nimelose nikaambiwa say one last thing. I wasn't like ati thank you for the opportunity. No, nilisema I've always, niliangalia hivi crowd nikamwambia I've always been a winner. Ever since the time I started preparing, the time I showed up, the time I memorized, I dressed up. So I've been a winner all along. It's just that you guys are not my target audience. So kwaherini.
Wow. Kujipa moyo.
Huwezi angusha gangster points, wewe wacha. Sasa hiyo mshaniangusha mbele ya watu we. But yeah, only that. But other than that, it's been so good. I've gone to Uganda for the Jinja International Poetry Festival. I've been invited by international organization. Naipenda sana, na enjoy sana.
Wow. That's so nice. Mchakato wa uandishi kwako huwa vipi? Kuna mtu ambaye anakusaidia kuandika hizo mashairi? Hayo mashairi?
Kila mtu ananisaidia.
Wow.
Hata wewe sahii unanisaidia, wewe sahii unanisaidia. Mimi mashairi zangu ni zinatoka kwa binadamu.
Oh, yeah.
Kwa kila mtu, kwa vile tunapatana, tuna interact. So leo naweza enda nikae nifikirie kuhusu leo usiku, niandike kuhusu vile niliona kitu nzuri ulisema, nasema it's beautiful to notice this in a human being. Ni vizuri ukiona mtu anakukaribisha hivi, anafanya hivi. So my inspiration comes from lived experiences, maisha watu wanaishi, story tunaongea, vitu tunaamini na vitu kama hizo.
Wow, that's so nice. And you Osore, katika uandishi wako wa nyimbo ambazo unaimba, kwanza style ya music ilinishangaza manze.
Yes.
Style yako ya music ulitoa wapi?
Okay, nimekuwa na different style. Okay, of course naangalia vile wasanii wa Kenya wanafanya mambo yao na naona kwa nitafanya kitu kipi kiwe tofauti kidogo, unique, ndio watu wanifuatilie kwa sana.
Wow.
So ndio maana nilikuja na hiyo style ya at least na guza kidogo. I think there is some also artist wanafanya the same. Naguza kidogo particular language. Like I have a song yenye actually it touches like seven languages.
Seven languages.
Seven languages.
Unajua language saba?
Sijui language saba, lakini ni najifunza.
Oh, unajifunza.
Yes, seven languages. Na so imenipatia mwamko mpya kuwa I can do something different yenye inaweza guza watu fulani na wao wananifuata pia mimi kama artist na niwapatie kitu.
Oh, yeah. What of that tone?
It's like you are releasing it, unakaza, unaachilia.
Ni utamu.
Ni utamu.
Usanii kidogo lazima uwe mtamu ndio upendwe. Madoido kidogo, lakini it's a technique that I normally have.
Oh yeah.
Yeah, so ni ukiwa umefanya uimbaji kwa muda mrefu lazima uwe na Techniques fulani za kufanya mtu apende unachokiimba.
Uwe na technique.
Yeah.
Na ikuja katika mchakato wa uandishi wa wimbo huo, huwa unafikiria vipi kwamba unafaa kuandika kuhusu hiki jambo, hii jambo namna hiyo?
Wakati mwingine inaweza chukua muda wa siku hata 2 ukifikiria kitu kimoja, Unajaribu kutafuta hata kwa watu wengine, hebu nikiimba hivi waionaje, ukiimba hivi waionaje, wengine of course wanakuambia.
Kitu kimoja. Na uko na team?
I have a team yenye na work nayo, yenye mimi si have kung'ang'ana sana, na kuja tu naleta idea and they execute the idea na tunaweka on the plain paper na tunaweka kwa recording.
Ah, that's so nice.
Yeah.
And you, Zenora, kuna shairi ambalo umewahi kufanya ikagusa watu sana ukasema, "We, hapa ndani kumeharibika leo," either ya kilio ama mapenzi?
Okay, sitatumia neno ya kuharibika kwa sababu kimimi navyofanya ni kumaanisha kitu nafanya inafanya kazi. Acha nikuelezee. Kuna kitu nafanya inaitwa self care and well-being facilitation.
Oh yeah.
So basically when people are coming, let's say wakuje Kenya for a meeting.